Mahakama ya Hakimu Mkazi Kivukoni iliyopo Kinondoni imemhukumu Fredrick Nsato na wenzake watatu kifungo cha miaka 7 gerezani kila mmoja baada ya kupatikana hatia ya kujaribu kumteka mfanyabiashara Deogratius Tarimo. Mbali na Nsato ambaye ni wakala wa mabasi stendi kuu ya mabasi Magufuli Terminal iliyopo Mbezi na washtakiwa wengine waliohukumiwa kifungo hicho ni Benki Mwakalebela mwenye umri wa miaka 40 ambaye pia ni wakala wa mabasi stendi kuu ya mabasi Magufuli Terminal, Isack Mwaifuna mwenye umri wa miaka 29 na Bato Tweve mwenye umri wa miaka 32. Pia mahakama hiyo imewaachia huru washtakiwa wawili ambao Nelson Elimusa mwenye umri wa miaka 24 ambaye dereva taksi na Anita Temba mwenye umri wa miaka 27 baada ya upande wa jamhuri kushindwa kuthibitisha madai dhidi yao. Katika kipande cha picha mjongeo kilichosambaa mitandaoni Novemba 11 mwaka 2024 kilionyesha watu wakijaribu kumbeba mfanyabiashara huyo wakitaka kumuingiza katika gari lao, huku yeye Tarimo akipiga kelele za kuomba msaada akidai kuwa anatekwa. Na kutokana na uzito wa mwili wake, watu hao walipata upinzani mkali kutoka kwake katika jaribio la kumbeba na kumuingiza katika gari, na baada ya watu hao kukusanyika eneo hilo walimwacha na kukimbia katika eneo hilo. Kutokana na tukio hilo, Desemba 6 mwaka 2024, watuhumiwa hao sita walipandishwa kizimbani mahakamani hapo wakidaiwa kuhusika na tukio hilo, ambako walisomewa shtaka moja la kujaribu kumteka mtu. Lakini baada ya usikilizwaji wa kesi hiyo kukamilika, mahakama hiyo katika jukumu lake imewatia hatiani washtakiwa wanne na kuachia huru wawili. Hukumu hiyo imetolewa Jumatatu Oktoba 20 na hakimu mkazi mkuu mahakama hiyo Ramadhan Rugemalira wakati kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya kutolewa hukumu. Hakimu Rugemalira amesema mahakama imewatia hatiani washtakiwa wanne kati ya sita walioshtakiwa. Hakimu Rugemalira alisema upande wa jamhuri umethibitisha mashtaka pasi na kuacha shaka kwa washtakiwa wanne kati ya sita walioshtakiwa katika kesi hiyo baada ya kupeleka mashahidi 15 na vielelezo 9. Na nukuu, mahakama baada ya kupitia ushahidi uliowasilishwa na upande wa jamhuri pamoja na utetezi wa washtakiwa hawa imewatia hatiani washtakiwa wanne kati ya sita walioshtakiwa katika kesi hii, alisema hakimu Rugemalira na kuongeza. Hivyo mahakama inawahukumu Nsato, Mwaifuna, Mwakalebela na Tweve kifungo cha miaka 7 gerezani kila mmoja ili iwe fundisho kwa wengine na haki kukata rufaa ipo wazi iwapo hawamjaridhika na uamuzi huu, amesema hakimu Rugemalira. Awali, baada ya kutolewa kwa hukumu hiyo, wakili wa serikali mwandamizi Daisy Makakala amesema pamoja na kuwa hana kumbukumbu za makosa ya nyuma watuhumiwa, lakini anaiomba mahakama itoe adhabu sawa na kifungu walichoshtakiwa ili jamii wanaotenda vitendo vya utekaji sio jeshi la polisi bali ni watu wa kawaida. Naomba mahakama iwape adhabu kali washtakiwa kwa sababu vitendo vya utekaji vimeshamiri sana nyakati hizi, hali inayopelekea jeshi la polisi kulaumiwa kwa utekaji huo, amesema wakili Makakala na kuongeza, hawa watuhumiwa wangefanikiwa kumkamata Deogratius Tarimo akapotea asionekane, jamii ingeamini polisi ndio wamempoteza, hasa vile wakati wanamkamata walikuwa wakijitambulisha kama askari polisi toka kituoni Gogoni, wakati wakijua ni uongo. Hivyo ili kutoa fundisho kwa hawa watuhumiwa waliokutwa na hatia, jamii yote kwa ujumla, mahakama iwape adhabu kali. Kwa upande wao washtakiwa waliomba wapunguziwe adhabu kwa kudai kuwa wao walikuwa wanasaidia kumteka tu baada ya rafiki yao Fredrick kuwaomba wamsaidie kumteka kwa madai kuwa wanahisi Deo alitembea na mke wa rafiki yake Fredrick.